Bwana Yesu asifiwe sana. Wote ambao mnanisikiliza, Mungu ameamuru mambo ambayo unapaswa kuyaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ambayo amekuwa akinifunulia kuhusu ufalme, kuhusu unyakuo wa kanisa, kuhusu nchi yetu. Lakini leo nina mambo ambayo nataka nikushuhudie, mambo ambayo Mungu ameniijilia tena kwa upya, kunifunulia mambo yanayoenda kutokea kwenye taifa letu, mambo yanayoenda kutokea kwenye ulimwengu wa sasa, mambo ambayo yanaenda kutokea kwenye mataifa mengine. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome kitabu cha Warumi, cha Yeremia, Yeremia 6, Yeremia 6 mstari wa kwanza. Kimbieni mpate kuwa salama, enyi wana wa Benjamini. Tokeni katika Yerusalemu, pigeni tarumbeta katika Tekoa. Simamisheni ishara juu ya Beth Hakeremu, kwa maana mabaya yanachungulia toka kaskazini na uharibifu mkuu. Binti Sayuni aliye mzuri mololo nitamkatilia mbali. Wachungaji na makundi yao ya kondoo watamwijilia, watapiga hema zao karibu naye pande zote, watalisha kila mmoja mahali pake. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa kama tarehe 17 mwezi huu, ilikuwa kama saa 1 hivi, nimepumzika. Mungu akanifunulia mambo yanayoenda kutokea. Niliona bendera ya Tanzania inapepea kutoka mashariki kuelekea magharibi, lakini kwenye rangi yake ile ya kijani alikuwa amechorwa picha yake ilikuwepo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Nikaona imepepea sana. Ulivuma upepo kutoka kusini, nikaona maji yamepanda yakaenda yakafunika nusu ya mji mkubwa hapa Tanzania. Kisha nikaona ule upepo ulipopuliza, baadaye kukaonekana kila kitu kilipeperushwa kwenda magharibi. Kilipopeperushwa, nikaona nchi ya Tanzania limekuwa kama jangwa, nyasi zake zilikauka. Nikiwa na nastaajabu yale maono, ile bendera ikiwa inapepea, lakini ule upepeo wake ghafla kwenye ile Ile rangi ya bluu, ile rangi ya bluu, nikaona moto umeanza kupanda ukiiunguza, kuiandama ile picha alipokuwepo Mheshimiwa Rais. Ile bendera ikaungua nusu yake. Nikiwa na ninastaajabu yale maono na kujiuliza maana yake, kwa sababu wakati huo nilikuwa nimelala lakini sijasinzia. Nilikuwa tu ni mtu ambaye ninatazama namna hiyo. Lakini baadaye, baada ya Mungu kunichukua katika huo mwili niliyokuwemo, maana niliona tu chumba kimejaa moshi. Baada ya ule moshi, nuru kali ikanimulika, macho yangu ya nje yakawa hayaoni tena. Nikiwa na ninastaajabu, nataka kujua maana yake, nikaona watu wengi sana wanakimbia baada ya kuona yale maji yamepanda, yameugawa katikati ule mji mkubwa ndani ya taifa hili la Tanzania. Wakati huo nikawa nimesimama kwenye kiti, lakini kile kiti kilikuwa kikubwa, kilikuwa kina utukufu wake kama nilipokiona hapo kwanza. Watu wengi sana wamelala mbele ya hicho kiti. Ndani yangu nikatetemeka, nikaanza kulia, machozi yakawa yananitoka, kinywa changu kimekuwa kizito, nikiwalilia ndugu zangu katika nchi yangu, nikimlilia rais wangu, nikitafuta maana ya ile bendera, kwa nini imeungua moto na imebaki kipande kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo, nikiwa ninastaajabu yale maono, ndipo nilipoona ardhi yote ya Tanzania imejaa damu, kila mahali pametapakaa damu, kila unapokanyaga zilikuwa ni damu. Lakini zile damu nikaona kama mvua inayonyesha, kama unavyoweza kuona mvua inavyonyesha, inainyeshea ardhi, lakini ile mvua ilikuwa ni ya damu. Ndipo nikaona watu maelfu maelfu wamejipanga kando kando, yani kama kwenye mipaka ile Tanzania ilipofikia kwenye mipaka yake, nikawa naona maelfu na makundi makundi watu wamesimama wakistaajabu yanayoendelea katika taifa hili. Ndipo nilipozidi kuingiwa hofu kuu, ndipo nilipozidi kutetemeka, nguvu zangu zikaniishia. Nikaona mnara mkubwa umepanda kwenda juu, umefika mawinguni, ukayapita yale mawingu. Ndipo nilipoona mtu amevaa mavazi meupe, naye alikuwa na upanga mkononi mwake, na mnyororo wake ulikuwa mkono wake wa kuume. Alikuwa ameushika. Nikaona amekuja kuukata ule mnara. Alipoukata ule mnara, kikabaki kama kisiki, kilichokuwa na miguu mitatu. Kama unavyoweza kuona mnara wa simu unavyojengwa, huwa naonaga wanamwaga vizingiti ambavyo machuma yake yanatoka kule chini yanakuja yanavishika vile vyuma kwa juu, alafu wanamwaga zege. Sasa lile kizingiti la ule lile zege, zile chuma zikafupishwa namna hiyo, ukakatwa ule mnara. Ulipokatwa ule mnara, anguko lake lilianguka, sijawahi kulisikia. Ulipokatwa ule mnara, ndipo nikaona taa kama taa zilizokuwa zimefungwa, lakini huoni ni nuru tu inamulika, zikazima nchi nzima, taifa lote likazima, likawa giza. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana mambo haya yanakuwa mageni kwako, lakini yapo kwenye ufalme wa Mungu. Ndivyo Mungu anaitazama nchi hii, maana ametuma manabii na wahubiri na watumishi wakubwa ili waishuhudie Tanzania. Watu wake wamekuwa kama wameziba masikio, wakikemewa, wengine pengine wanakasirika. Lakini nataka nikwambie hivi, ogopa, geuka wewe mama, geuka wewe kiongozi. Kiongozi yoyote, awe wa dini, awe wa serikali, tumgeukie Mungu, maana mabaya yanakuja juu ya taifa hili, mazito ambao hatutaweza kustahimili. Ndipo nikamuona Yesu akasimama mbele yangu. Aliposimama mbele yangu, nikamuuliza, Bwana, maono haya ambayo sijawahi kuyaona juu ya taifa letu, maana yake nini? Na kwa nini umenionyesha Tanzania peke yake? Na kwa nini maana ya ile bendera rais akiwa amewekwa picha yake ikiwa upande kwenye rangi ya kijani, halafu kwenye rangi ya bluu kuja kwenye rangi ya njano mpaka ile nyeusi katikati, bendera yake imeungua moto. Halafu ule upepo uliovuma kutoka kusini ukaisukuma bahari kupandia huo mji, maji yake yakapanda juu, yakagawa ule mji katikati. Watu wengi sana wakaangamia na wengine wakakimbia. Na nini maana ya wale watu waliokuwa wamesimama kando kando, maana yake kwenye mipaka ya taifa hili, wakistaajabu na kushangaa kinachoendelea? Nikamuuliza, nini maana ya ile damu kutapakaa juu ya taifa letu na ile mvua iliyokuwa inanyesha kama mvua ya maji, lakini kumbe ni mvua ya damu inayomwagika juu ya ardhi ya Tanzania. Yote hayo nilimuuliza Mungu. Nikamuuliza yeye wakati huo akiwa amenisimamia. Nilipomuuliza mambo hayo, ndipo Yesu alipoinama, Yesu akalia. Alikuwa amejaa huzuni. Alikuwa amejaa huzuni kwa ajili ya Watanzania. Alikuwa amejaa huzuni kwa ajili ya taifa hili. Alikuwa amejaa huzuni kwa ajili ya kanisa. Watu masikio yao wameziba.
Hawataki kusikia tena. Maovu yamekisiri juu ya taifa hili. Watu wamekuwa kujiamulia kumwaga damu za watu wasiokuwa na hatia. Tutakwenda wapi? Tutakimbilia wapi tusipotubu sasa? Watumishi wamekuwa wakiinuliwa na Mungu kuwaonya Watanzania, kuwaonya viongozi, lakini wameziba masikio. Bwana turehemu. Kizazi hiki kitakwenda wapi? Mungu amekuwa akinifunulia mambo makubwa mengi sana. Nimeyasema, lakini watu hawayatii moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu akiwa ameinama, nimepiga magoti mbele yake. Aliinamisha kichwa chake kama dakika 3 akiwa kimya. Malaika walikuwa wameinama, wamesimama, wengine wamepiga magoti kukielekea kile kiti kilichokuwa kinawaka moto. Ninawalilia Watanzania, tugeukeni, yanakuja mabaya. Ndipo Yesu akainua kichwa chake akanitazama. Aliponitazama nikainamisha kichwa changu. Ndipo akaniinua namna hii, akaniambia nitazame. Akasema, nisikilize wewe mwanadamu. Akaniambia, nenda ukalie katika malango ya Tanzania, maana uharibifu umekusudiwa, kwa sababu wameliacha agano langu, wameiacha kazi yangu, wameiacha hofu. Kumekuwa kama hakuna neema, hakuna mtu amwogopaye mwenzie. Akasema, wanadamu wananitukana, wamenivunjia heshima. Heshima yangu iko wapi Tanzania? Alizungumza hayo maneno. Akasema, nimekuficha kama vifaranga kwenye mbawa zangu, nimekutengenezea ushuhuda wa kila namna, nimekuinulia wakuu walio na hofu ndani yangu, ndani yao, lakini hukuwaheshimu. Yesu aliongea hayo maneno. Mahali pale nilipokuwa nimesimama, nikasikia pametikiswa kama tetemeko la nchi. Likapita lile tetemeko. Lilipopita, ndipo macho yangu tena yakarudishwa duniani. Yaliporudishwa duniani, yakarudishwa mpaka nchi hii. Akaniuliza, unataka kujua maana ya hayo uliyoyaona? Nikasema, ndiyo Bwana, nataka kujua maana yake. Akaniambia hivi, muda uliopewa Wewe Tanzania umeisha. Wa neema iliyokuwa imekufunika umeisha. Muda ulioamuliwa utafute kwa machozi. Akaniambia maana ya ile bendera, akasema inawakilisha nchi ya Tanzania. Akasema ndio maana uliona rangi hizo, kwa sababu akaniambia hizo rangi zilizokuwa kwenye hiyo bendera zinawakilisha hiyo nchi, kuijulisha kwamba rangi hizi ni bendera ya taifa fulani. Kwa hiyo akasema rangi hizo ulizoziona ni bendera ya Tanzania. Akasema ndiyo maana ulimuona huyo aliyekuwepo juu, huyo mwanamke ni rais wa hiyo nchi. Akasema mimi ndiye nimemweka kwenye hicho kiti. Akaniambia hivi, hayo uliyoyaona yanatokea, niliwahi kuyasema kwa watu, lakini hawakuyatia moyoni mwao. Akaniambia wako watu niliwatuma ili wayashuhudie, lakini walinyamaza nayo. Akasema nilisema na wanawake wa Tanzania, wakaogopa kuyasema. Akaniambia nilisema na watumishi wanaojulikana, wakaogopa kuyasema. Wengine walipuuzwa kwa sababu hawakuonekana ule muonekano wao. Wakati huu akiwa ananielezea, akaniambia wengine walienda, walikuwa hawana uwezo wa kuyasema mahali pakubwa ili yakasikika mara moja. Hawakuwa na huo uwezo, maana walipokuwa wakijaribu kujieleza walionekana kama watu ambao watafutao maisha yao, hawakusikilizwa. Akasema ndivyo ilivyokuwa Israeli, niliinua mpaka manabii wadogo hawakusikilizwa. Akasema ndivyo ilivyo ulivyoona Tanzania. Akasema nilipowafunulia huo uharibifu, maana yake kwamba unakuja na utakuja ndani ya utawala wa huyo rais aliyoko kwenye hiyo bendera, ili wapate kumsaidia, ili wapate kumweleza, lakini hawakumwambia. Akasema nayo yameamuliwa, yatatimizwa. Akasema kama hawatatafuta uso wangu mara hii. Akaniambia hivi, maana ya ule moto ni njaa itakayokuja Tanzania, nayo haiko mbali. Akanifunulia kitabu hiki, ngoja nikusomee, ngoja nikusomee. Hosea sura ya 10. Hosea sura ya 10 ule mstari wa kwanza inasema, Israeli ni mzabibu utoao matunda yake kwa kadiri ya wingi wa matunda yake, kwa kadiri hiyo hiyo ameongeza madhabahu zake kwa kadiri ya wema wa nchi yake, kwa kadiri hiyo hiyo amefanya nguzo nzuri. Moyo wao umegawanyika, sasa wataonekana kuwa hawana hatia. Yeye atazipiga madhabahu zao, ataziharibu nguzo zao. Yamkini sasa watasema, hatuna mfalme, kwa maana hatumchi Bwana. Na mfalme huyu je, aweza kututendea nini?
Mstari wa 4, hunena maneno yao, hunena maneno yasiyo na maana, huapa kwa uongo wafanyapo viapo na wafanyapo maagano. Basi ndipo hukumu huchipuka kama baruti katika matuta ya shamba. Akaniambia hivi, nilipokuwa nikituma watu ni kwa sababu hawakuwahi kuonako chochote, na wengine wakawa wanadadisi kwa masikio yao, wengine wakawa wanadadisi kwamba tutayaona kama yatatokea kweli, wengine wakawa wanasema mbona waliwahi kushuhudia, na wengine watumishi wakapita, mbona bado yako vile vile. Akaniambia hawakujua kwamba ninapoleta taarifa ninamwachia mazingira ya kujitengeneza. Akasema lakini ndivyo alivyozidi kuasi, akazidi kujiongezea madhabahu za miungu, wakaiamini njia yao. Walipokuwa wakiyaona jua linakuchwa, jua linazama, Tanzania iko vile vile. Watu wakalima wakara, Tanzania iko vile vile. Akasema hawakukumbuka kunitafuta uso wangu, bali walizidi kunidharau na kulidharau jina langu na kuzikataa sheria zangu. Wakaanza kutukana viongozi waliowekwa ili kuwasimamia. Yesu akaniambia, ole wao anyonyeshaye, kimbieni sasa muutafute uso wa Bwana. Ninaililia Tanzania, saa ya uharibifu imeamuliwa. Usipuuze mambo haya, maana wewe unayenisikia, Mungu amekusemesha na taarifa unazo, lakini umenyamaza nazo. Utadaiwa kama damu hiyo itamwagika. Alipomaliza kunifunulia kitabu hicho, akanifunulia kitabu kingine cha Amosi. Ngoja tukisome Amosi sura ya 2 ule mstari wa 4 na wa 5. Biblia inasema hivi: hayo ndiyo asemayo Bwana kwa makosa matatu ya Yuda, maana kwa manne sitaizuia ghadhabu yake isimpate, kwa sababu wameikataa sheria ya Bwana, wala hawakuzishika amri zake, na maneno yao ya uongo yamewakosesha ambao baba zao waliwafuata. Mstari wa 5, lakini nitapeleka moto juu ya Yuda, nao utateketeza majumba ya Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma tena mstari ule wa 11, lakini utasoma Amosi aliponiambia fungua kitabu cha Amosi, akaniambia isome Amosi yote kuanzia sura ya kwanza mpaka ya mwisho. Lakini mimi najaribu kukusomea tu, naruka mistari mistari kwa ajili ya muda. Ukisoma ule mstari wa 11 mpaka wa 16 inasema hivi: nami nikainua watu miongoni mwa wana wenu wawe manabii, na katika vijana wenu wawe wanaziri. Je, sivyo hivyo, enyi wana wa Israeli? Akaniambia maneno haya sizungumzi na Israeli, nazungumza na Israeli wa sasa aliye roho Tanzania. Akaniambia ndivyo nimetuma.
Anasema, je, sio hivyo enyi wana wa Israeli? Asema Bwana. Mstari wa 12. Lakini mliwapa wanaziri hivyo hivyo, mliwapa wanaziri mvinyo wanywe, mkawaamuru manabii mkisema, msifanye unabii. Tazameni, nitawaelemea ninyi kama gari lilemeavyo lililojaa miganda, naye apigaye mbio atapotewa na makimbilio, wala aliye hodari hataongeza nguvu zake, wala shujaa hatajiokoa nafsi yake, wala apandaye upande hatasimama, wala aliye mwepesi wa miguu hataokoka, wala apandaye farasi hatajiokoa nafsi yake. Naye mwenyewe moyo mkuu naye mwenye moyo mkuu miongoni mwa mashujaa atakimbia uchi siku ile, asema Bwana. Akaniambia ndivyo itakavyokuja. Akasema njaa hiyo hakuna shujaa atakayesimama, njaa hiyo hakuna mwenye nguvu atakayeonekana, watu watakimbia. Akasema ndivyo ulivyowaona wanakimbia. Akasema waambie wanitafute uso wangu angali mlango hujafungwa, mlango wa rehema juu ya Tanzania, sisemei juu ya ulimwengu. Alipokuwa akinielezea mambo kuhusu taifa hili, akasema taifa hili limebeba wokovu, lakini wameukanyaga chini, wamesahau walichotumwa na Mungu, wamesahau kujifunza kwa viongozi waliotumwa, kwa viongozi waliotangulia, wakionyesha mifano kama ambavyo waliopita walivyokuwa wanasaidia mataifa mengine. Akasema Tanzania imekuwa ndiye kibeba wokovu. Akaniuliza hivi, kwa nini Tanzania ilibaki haikufungiwa ndani ya nyumba ikiwa mataifa yote duniani yalijifungia? Akaniambia hivi, ni kwa sababu mtu aliyebeba wokovu hawezi kuogopa kifo. Ndivyo alivyoniambia. Akasema wakati wanafunzi wananikimbia, mimi sikukimbia. Kwa nini? Maana ndiye nimebeba wokovu. Lakini hatari ilikuweko. Akasema ndivyo nilivyoifunika Tanzania, na sasa inategemewa na wengi sana, inategemewa na mataifa mengi, kwa sababu wakati ule wa tauni wengi walipokuwa wamejifungia, Tanzania ilikuwa inaandaa, inalima, inakula, inakunywa. Lakini katika wingi wa uzuri wa nchi yake akamsahau Bwana, akajiongezea madhabahu zake. Bwana Yesu amesema hivi, amenituma tena Tanzania, ameniagiza, akaniamuru tugeuke upesi kabla mlango wa neema haujafungwa. Kuna mlango wa rehema Tanzania, lakini umekaribiwa kufungwa. Maana alinipeleka kwenye hilo lango. Aliponipeleka kwenye hilo lango, nikaona malaika wawili, mmoja alikuwa amesimama upande wa kulia, mwingine alikuwa amesimama upande wa kushoto, wamelishika lile lango. Halafu nikaona saa ilikuwa imefungwa katikati ya lile geti, iliyokuwa inakimbia sekunde zake. Sijawahi kuona saa ya namna hiyo. Lakini ule mshale ukawa unaenda unagonga, unaelekea kugonga kwenye ile 12 ya juu. Lengo ili ule mshale ukisimama, lile lango lifungwe. Maana yake hata tukilia hatutasikiwa. Akasema hivi, kama hawa hawatageuka, itakuwa kama mataifa mengine ambavyo huwa inainuliwa tsunami inapiga taifa, Mali na watu wanaharibiwa, njaa inaingia. Akasema kama watapuuza maneno haya, wakasema ni wakati wa neema, Mungu hatatenda haya. Akasema hivi, akaniuliza swali hivi, je, mataifa mengine yanapotendwa yale ni wakati wa nini? Nikamwambia ni wakati wa neema Bwana. Akasema waache kulidharau neno langu. Tanzania tutaenda wapi? Naomba ugeuke. Kuna uharibifu unakuja mzito mno. Hatutaweza kabisa kustahimili. Watanzania mnataka mpaka mali zetu ziharibiwe. Mnataka tuharibiwe machumba yetu. Yesu anataka kutengeneza kanisa, lakini watu wamekataa. Viongozi wa dini, acheni kuhubiri kwa mazoea. Mungu amekasirika. Analilia taifa hili, analia na viongozi wa serikali. Mungu analia na viongozi wa serikali. Tumuokoeni rais wetu. Anasimama, lakini watu hawaoni. Hebu fikiria wenye mimba wataenda wapi? Hebu fikiria we mama uliye na mimba hapo, utakimbilia wapi? Wazee watakimbilia wapi kama hatutautafuta uso wa Mungu leo? Nataka tuutafutie kwenye ziki. Mungu turehemu. Bwana tusamehe. Maneno haya hatujawahi kuyasikia. Na we Mungu unaposema mambo ni yale ambayo hujawahi kuyatenda katika ulimwengu. Ndugu zetu Israeli wa mambo haya wameyaona, lakini sisi hatujawahi kuyaona. Bwana, tumejisahau kwamba tumebeba kusudi. Tumejisahau kwamba tumebeba wokovu. Vinywa vyetu vimejaa hukumu, tukihukumu viongozi walioko mbele yetu. Vinywa vyetu vimejaa laana, tukilani watu, tukilani viongozi. Hofu imeondoka juu ya taifa hili. Tutakwenda wapi kama lile lango litafungwa? Kama lile lango litafungwa, tutakimbilia wapi ndugu zangu? Tumlilieni Bwana lile lango lisifungwe. Neema ikafungwa kwa taifa hili, tutalilia wapi? Na walilia Tanzania. Mungu anasema amekuwa akituma manabii, ameinua watumishi katika nchi, lakini hawasikilizwi. Wengine wanawatishia. Ndivyo amesema kwenye ile Amosi tuliyoisoma, ule mstari wa 12, amesema hivi: lakini mliwapa wanaziri mvinyo wenyewe, mkawaamuru manabii mkisema msifanye unabii. Maana yake mkawa mnawaonyesha maneno haya ni makali, mnataharakisha watu. Watu wakawa wanahubiri kwa kuyapoza maneno ya Mungu na kuyapunguza. Wengine wakaogopa hata kupeleka huo ujumbe. Yesu amesema, wewe ambaye umepewa neno la Bwana halafu umenyamaza nalo, nchi inataka kuingia kwenye hatari kubwa, watu wanataka kuingia kwenye hatari kubwa, umenyamaza. Yamkini ungesema wangegeuka na Mungu naye angewaonekania pengine, lakini mmenyamaza. Saa imeamuliwa juu ya Tanzania, neema inataka kufungwa ya toba. Watu wataomboleza lakini hawatasikiwa.
Kama mlango utafungwa, tumtafuteni Bwana sana patikana, maana asipopatikana tutalilia wapi ndugu zangu? Alipomaliza kunifunulia hilo eneo, akaniambia nifunue tena kitabu cha Amosi hicho hicho, ile sura ya 4 kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 13. Biblia inasema hivi: mimi nami nimeapa usafi wa meno, mimi nami nimewapa usafi wa meno katika miji yenu yote, na kutindikiwa na mkate mahali penu pote, lakini hamkunirudia, hamkunirudia mimi, asema Bwana. Tena nimeizuia mvua msipate, ilipobakia miezi mitatu kabla ya mavuno, nami nimeinyesha mvua juu ya mji mmoja, nikaizuia mvua isinyeshe juu ya mji mwingine, nikaizuia mvua isinyeshe juu ya mji mwingine. Sehemu moja ilipata mvua na sehemu isiyopata mvua ili katika. Basi kutoka mji miwili mitatu walitangatanga kuendea mji mwingine wapate kunywa maji, wasipate ya kutosha, lakini hamkunirudia mimi, asema Bwana. Nami nimewapiga kwa ukauvu na koga wingi wa bustani zenu na mashamba yenu ya mizabibu na mitini yenu na mizeituni yenu imeliwa na tunutu, lakini hamkunirudia mimi, asema Bwana. Nimewapelekeeni tauni kama tauni ya Misri, vijana wenu nimewaua kwa upanga, na nafsi zenu nimewachukulia mbali, nami nimepandisha uvundo wa matuo yenu na kuingiza katika mianzi ya pua zenu, lakini hamkunirudia mimi, asema Bwana. Mstari wa 11. Baadhi yenu nimewaangamiza kama hapo Mungu alipoangamiza Sodoma na Gomora, nanyi mkawa kama kinga kilichonyakuliwa motoni, lakini hamkunirudia mimi, asema Bwana. Mstari wa 12. Basi nitakutenda hivi, e Israeli, na kwa sababu nitakutenda hivi, ujiweke tayari kuonana na Mungu wako, e Israeli. Mstari wa 13. Kwa maana angalia, yeye afanyaye mlima na kuumba upepo na kumwambia mwanadamu mawazo yake ayafanye asubuhi kuwa giza na kupakanyaga mahali pa dunia palipoinuka. Bwana Mungu wa majeshi ndilo jina lake. Akanitajia hayo. Kwa hiyo ukiangalia, anasema akatutengenezea meno mazuri ili tuweze kula, lakini hatukumrudia. Akaleta mvua ikawa inanyesha mahali mahali, tukashangaa tu mvua inakuwa inakosekana. Mara mikoa mingine hawajalima kabisa, mara mikoa mingine mpunga pengine labda kama hivi leo majira yalivyo, vyakula havitoshelezi katika nchi, lakini anasema hatukumrudia. Akaleta tauni, nyinyi mnajua kilichotokea duniani kote. Akatuchukua kama mbawa, akatuchukua kwenye mbawa zake, akatunyakua kama motoni, kama vifaranga, lakini hatukumrudia. Anasema akawaua watu wengine Mataifa mengine kama Sodoma na Gomora. Si nyinyi mnajua wa Tanzania alichokifanya, watu walivyokufa huko nje. Watu walikuwa wanalia wakishangaa, Tanzania kuna nini? Kumbe alikuwa ameweka kioo, lakini hatukumrudia yeye. Amesema hivi, kama hatutarudi sasa, tujiweke tayari, na yameamuliwa mambo haya, wala sikutishi, maana nisipoyasema, aliniambia hivi, kama yakitokea damu ya Watanzania itakuwa juu yangu. Na mimi Yesu niko hapa leo, ninayasema mbele ya huyu mama, mbele ya huyu baba, mbele ya huyu kiongozi, mbele ya huyu kiongozi wa serikali, mbele ya mtumishi wako huyu anayenisikiliza, ili Bwana yamkini waweza kutubu. Pengine Bwana tukirudi utaturehemu kama ulivyosema. Mungu wasaidie, wape roho ya kuamshwa tena, nia zao ziamshwe. Mwaga roho Tanzania, Tanzania iamshwe nia ya kukutafuta Bwana Yesu. Usiyaruhusu haya mambo. Tusaidie, tusaidie. Ni kweli kabisa uchumi wetu umestawi, watu wana uchumi wao. Anasema nikaweka vitu kwenye bustani nzuri, lakini hatukumrudia Bwana. Watanzania na walilieni. Baada ya kumaliza kunionyesha hayo, nikaendelea kumuuliza maana ile bendera, nikauliza kwa nini na maana ya rais juu ya ile bendera, na kwa nini ile bendera imeungua nusu, halafu upande wa rais alipokuwa hapajaungua. Ile imeungua kutoka kwenye rangi ya bluu ile na ile ya njano na nyeusi, lakini kutoka kwenye nyeusi kwenda kijani, mahali ambapo ilikuwa picha ya Rais Samia, ule moto haukuungua. Nikamuuliza Bwana, nini maana yake? Na nikamuuliza nini maana ya mvua ya damu hiyo kunyesha na nchi nzima kuonekana kama imetapakaa damu. Je, ni sisi wa Tanzania tumeuana? Akaniambia hapana. Nikamuuliza lile tsunami lililoinuka, ule upepo uliovuma, na maana ya lile jangwa kuona nchi nzima imekuwa jangwa, hakuna chakula, hakuna chochote, watu wanakimbia huko na huko. Nikamuuliza maana yake. Nikamuuliza maana ya ule mnara kukatwa, halafu kile kisiki kikafungwa mnyororo, halafu nikaona, nikaambiwa mpaka yatakapopita majira matatu. Akaniambia zitakapopita nyakati tatu juu, halafu ule mnara utapandishwa kwa nusu nyakati, ndipo kila kitu kitaamuliwa mwisho wake. Nikamuuliza maana yake, akaniambia nitakufunulia yote, nitakueleza maana ya yule rais kubaki nusu bendera pale hajaungua maana yake. Akaniambia nitakufunulia na maana ya mnara na maana ya yale maji. Lakini saa hii nataka nikuombee ili nitakaporudi hapa tuendelee, nitakuja nikuonyeshe maana ya rais, kwa nini alibaki huku yeye hakuteketea. Lakini leo sisi tunamlaani kwa maneno yetu, tunamtukana kwa maneno yetu, tunamwambia tukizungumza maneno ya ajabu. Biblia inasema hivi, akaniambia kawaonye wa Tanzania wasimhukumu huyu mwanamke, maana kwenye kiti hicho nilimweka mimi. Akanifunulia kile kitabu cha Warumi 13. Warumi 13, ngoja nikisome ili tukaombe. Mengine nitakuja nikushuhudie kesho. Ile Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza inasema hivi: kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamuliwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao Washindanao wajipatia hukumu, kwa maana watawalao hawatiishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka? Fanya mema, nawe utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Lakini ufanyapo mabaya, ogopa. Nitarudia. Kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema, lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Mungu uliye hai, Yesu, niko hapa, nimesema kile ulichonifunulia kwa ajili ya Tanzania. Na wewe Bwana hujachoka kututembelea tena. Ni kwa sababu pendo ulilonalo ni kuu sana. Hupendi hata mmoja apotee, lakini sisi ndio huwa tunataka tupotee. Lakini Bwana umejaa huruma. Mungu, ninakuomba, ninakuomba Bwana, uwasihi wale malaika niliowaona wanataka kufunga lile lango la rehema juu ya Tanzania, ili Watanzania watakapokuja Bwana, yameamuliwa mabaya, usiwasikilize. Mungu, usiufunge huo mlango. Bado Bwana nakusihi, ndio maana niko hapa. Ndio maana Bwana sijanyamaza kuwakumbusha ndugu zangu. Ndio maana Bwana sijanyamaza kuwakumbusha viongozi wenzangu. Viongozi wote Bwana ulioweka kwenye madaraka, Bwana wanakusikia na mioyo yao imetetemeka. Watanzania mioyo yao imetetemeka Bwana. Mungu turehemu, turehemu Bwana. Ninakuomba Yesu turehemu kabisa. Nakuomba Bwana uturehemu. Ni kweli kabisa Bwana, tumetenda mambo mabaya. Umesema mambo mengi na watumishi, umesema mambo mengi na Watanzania, lakini Bwana maneno yako wameyatupa nyuma ya migongo yao. Mungu tusaidie, tusaidie Bwana. Usiuruhusu uharibifu huu niliouona. Usiuruhusu Bwana, usiuruhusu. Fungua masikio ya Watanzania, yafungue Bwana, wakapate kusikia, wakapate kusikia. Sikia wewe Tanzania, Bwana amesimama. Usipotubu, tubu leo, Bwana akurehemu. Tubu wewe mwanamke, tubu wewe baba, tubu wewe kiongozi. Yesu amekasirika, amesimama juu ya Tanzania. Tutalipa gharama. Niliwahi kukwambia maneno haya kwamba tusipogeuka tutalipa gharama. Bwana anasema tusifike hapo, tukimbilieni mlango wa rehema. Yesu nakushukuru, tupe neema tena ya kurudi hapa Bwana. Yesu, nipe neema tena, maana bado yako mengi ulionionyesha, bado sijayasema yote. Nisaidie Bwana, nipe ujasiri wa kusimama kusema. Ninakushukuru kwa sababu Bwana unatusikia na unatupenda. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu asante kwa sababu Bwana rehema yako unaifunua tena Tanzania. Katika jina la Yesu Kristo, amen.